Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tufahamu historia fupi ya Mangi Shangali wa Machame. Huyu ni Mangi Shangali. Utamaduni na maisha ya watu walivyoishi Machame kwa kiasi kikubwa ni matokeo ya uongozi wa Mangi. Aliruhusu dini ya Ukristo ingie Machame, alilazimisha watu wa Machame kwenda kukamata ardhi sehemu za tambarare lowland. Aliruhusu shule zianzishwe na kadhalika. Shangali Ndeselua aka Yakobo Mushi alizaliwa mnamo mwaka 1877 kama baadhi ya mapokeo ya kihistoria yanavyosema. Ndiye Mangi wa Machame aliyetawalishwa akiwa na umri mdogo zaidi, inakadiriwa akiwa na umri wa miaka 13 tu, na inasemekana alipelekwa jando mapema ili atawalishwe haraka baada ya nchi Machame kuwa kwenye sintofahamu kubwa ya kisiasa na wasiwasi wa kaka yake aliyeitwa Ngamini kujiimarisha kisiasa kutokana na utupu wa muda mrefu wa uongozi uliokuwepo Machame baada ya baba yao Mangi Ndeseleu kupotea kwenye umma public kwa kitambo. Kutokana na udogo wake kiumri, alisaidiwa kwa kiasi kikubwa kwenye mashauri ya kiutawala na baba yake mkubwa wa kiukoo aliyeitwa Nasau, akisaidiana na baba yake mdogo aliyeitwa Maria Mangi. Mangi Shangali ni mtawala pekee wa Machame aliyetawalishwa kwenye kipindi cha umaskini mkubwa Machame, na nchi ikiwa na hali mbaya sana kiuchumi na kiusalama. Karibu mwaka mmoja uliopita kabla ya kutawalishwa, Mei 1889, Machame ilishambuliwa vibaya kwa hila na kibosho chini ya utawala wa Mangi Sina, huku wakichoma moto mashamba, nyumba na kuteka mifugo karibu yote iliyobakia Machame. Kana kwamba hiyo haikutosha, mwisho wa mnamo mwaka 1889 vita vya wenyewe kwa wenyewe civil war viliibuka Machame kwa kile kilichoelezwa na watu mashuhuri wa ukoo wa Mangi Ndeseleu walioitwa Nasau, Kalawa na Mulwa kwa Meenda kwamba Ngamini alionekana ni kiongozi wa wakati huo hakuwa kiongozi rasmi, si chaguo la baba yake Ndeseleu, ni dhaifu na anasababisha nchi kuvamiwa na kushambuliwa hovyo na maadui, hivyo lazima aondolewe. Vita vya wenyewe kwa wenyewe viliisha rasmi mwanzoni mwa mwaka 1890 baada ya kufika kwa misionari wa Kifaransa aliyeitwa Alexandre Leon pamoja na afisa wa Kijerumani Moshi, Captain Eltizi, na kufanya mashauriano kati ya Machame na Kibosho na kumshauri Ngamini akubali kutotambuliwa kama kiongozi Machame ili nchi tulie. Misionari Lioni anaeleza katika kumbukumbu zake kwamba hali aliyoikuta Machame wakati huo haiwezi kuelezeka kwa maneno ya kawaida kutokana na nchi ilivyokuwa imeharibika vibaya kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe civil war. Watu wakubwa kwa wadogo wakifa kwa njaa na magonjwa ya milipuko na wengine wakionyesha kupoteza tumaini. Hii ndiyo hali ya kimaisha ambayo Shangali alianza nayo alipotawalishwa Machame. Na hii ni HMG Home Sweet Home Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, chaneli yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG.